Ala, First Lady. Mpaka wapi mami?
Nilikuwa naenda kukata watu sukuma twa lunch.
Yaani bado unakula chakula ya sungura na abi wako hapa ni milionea.
Ti milionea.
Ushaona safara anatembea na briefcase?
Kwani kwa nini ndani?
Ngoja tu uone.
Yaani umeshindwa kupiga picha, sasa unaokunga ya chapati.
Hii si unga ya chapati. Hii ni white gold, my dear. Hizi ni madawa.
ARV.
Hapana. Steam.
Madawa za kulevya?
Ongea polepole sweetie. Unataka kuniseti kwa mafisi.
Akiau. Huyu anataka Obama atuingize kwa ile list ya Aaron Mwau. Tukuwa Wakamba wawili, hata Aaron Mwau akuwe innocent. Unafikiri watamsikiza? Si watasema hiyo ni kolabo? Uogopi kushikwa?
Nishikwe na nani? Hizi tukisha dispose tunapata mamilioni. Sisi hao mpaka kwa Dalumpa.
Uko serious?
Of course I mean. Hapa hakuna mchezo.
Nkuulize, unapanga kuuzia nani?
Ah, najua wafanya biashara huko Ngara nitawapelekea.
Sweetie. Uko sure hujiingizi kwa shimo?
Hapa hakuna shida yoyote. Usikuwe na wasiwasi. Uzuri hao watu wanatilingi na cash. Sasa pa jioni sisi tutakuwa mamilionea.
Ah, hapo sawa.
Ndũgaikare sentimita away from me. Hey, kwa sababu nitakuangalia kwa kioo.
Oya.
Oye.
Jina ni Kigen. Kawangware Police.
Hey, kama huyu mtu ametumwa na anakoda. Oh, sorry. Na anakada kukuja kuniharibia starehe. Hey, pole sana. Pole kwake. Pole. Atashtuka. Kwani hii pombe tunakunywa ilitengenezewa wanyama? Kali gani?
Okay, sawa sawa sawa. Ndũkĩhingũke. Sasa nikwambie kitu moja Kageni. Mimi niliongea na mtu anaitwa Mututho. Akaniambia kunywa pombe yako msana kwa sababu masaa Mututho wewe unakuanga job.
Uko serious?
Si umpigie umuulize.
Alikupatia pia ruhusa ya kubeba madawa ya kulevya na briefcase. Wewe, takupiga risasi, kuja hapa haraka.
Ai, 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 mawi mami.
Unaona mama yako hapa?
Ah ah.
Briefcase iko wapi?
Eh? Ah, briefcase gani tena?
Si ulionekana na briefcase imejaa madawa ya kulevya?
Hiyo ni uongo.
Uongo.
Acha nikwambie, sasa nikwambie. Nani anaweza beba matembe kwa briefcase?
Briefcase iko wapi?
Niliona wacha hata nisaidie, wacha nipatiane.
Umepatia nani?
Nilipatia kijana fulani wacha kimwana. Ebeneza, Ebeneza. Naweza kupeleka kwake sasa hii.
Sawa, ndio haraka, twende.
Kwani unajua kwake?
Ah, si wewe unapeleka?
Si nina huku.
Haya.
Unaweza niachilia kidogo? Sawa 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 sawa.
Toka nje. Kujeni hapa ndio tusichafue nyumba na damu.
Haki ya Awiti sio vile unafikiria.
Nafikiria aje?
Unajua unafikiria serikali imegeuzwa. Kusema ukweli sio hivyo.
Ni aje?
Sisi ndio tumegeuzwa.
Mmegeuzwa nini?
Maiti.
Nani amewageuza maiti?
Leo asubuhi tulikuwa tu tunatembea. Nilikuwa natembea nikiuzauza. Ghafla bin vu tukakutana, mimi nikakutana na briefcase kwa barabara. Si nikaamua nichukue nipeleke kwa nyumba. Sikujua ni ya wakora. Sasa vile nilijua ni ya wakora, kwenda kwa nyumba kuichukua, nikapata Kalisi ametokomea nayo.
Karisi ni nani? Leo briefcase ilikuwa na nini?
Kalisi ni kazini yangu. Hatujui nini ilikuwa ndani ya hiyo briefcase. Ule jamaa alituambia akikuja apate tumecommit suicide. Sasa ndio tulikuwa tunaambiana kwa heri.
Mulikuwa pamoja?
Hapana, huyu hata alikuwa kando, sijui hata aliangukiwa aje na mti.
Hata sitawagusa. Sitawagusa. Ndaachia hao wakora wa deal na nyinyi.
Hello ndugu brother mpenzi.
Eh, ni mimi.
Kalisi. Kalisi, Mungu mmoja nikikushika. Ujue tukiuliwa ni wewe nakuja kuua next.
Kata panganga. Vurugu iko niko nayo kwa hii plot ya kina demu yangu.
Usijaribu kutoka. Kaa hapo, usijaribu kutoka.
Njuguna! Njuguna! Hata bado tujamalizana.
Sweetie, so acha nichangamke nifike huko nilete hizi pesa.
Sawa Kaimati. Hata leo sioni kama nitakatakatiwa hizo sukuma. Naona nikilala ndani ya ndege.
Of course, we jitayarishe tu. Tayarishe kwanza kitu ya kwanza birth certificate, alafu tutashonesha visa.
Tutashonesha visa tena. Kwani hizo visa zinatengenezwa na vitenge?
Aki hata mimi hapo sijui, lakini tutajua tu leo hiyo maneno.
Sawa basi. All the best.
Sawa sawa, tuonane.
Sawa. Sawa basi, wacha mimi nikufikishe hapo nje.
Sawa sawa siti.
Hii ndio kupatikana na mkono ndani ya sufuria. Habari kijana.
Mzuri sana, wewe ni nani?
Detective Kigen, Kawangware Police.
Detective Kalisi.
Kota mzigo wako kijana. Usikonde. Habari madam.
Mzuri.
Kuna huyu?
Wapi? Mimi hata sijaimuona. Nilikuwa naenda kukatakatiwa sukuma.
Ende ukatiwe. Napeleka madawa wapi kijana?
Ni mbaya na udem.
Kwani shetani yako in the house? Nini baya?
Wacha nikwambie. Huku kumeharibika.
Nini baya?
Tipix leo anaenda ndani. Na by the time anatoka, hao watu wa sasa ndio watakuwa kwa serikali.
Ongea usikike. Nini baya?
Wampatikana huyu kazini yako akiuza madawa za kulevya.
Kwisha. Njuguna turudi. Unaona kazini yako anataka kukupeana?
Ati umesema madawa za kulevya?
Wewe umesikia dawa za kondoo? Njuguna tuende. Twende.
Haina haja. Wacheni niende nikawasaidie. Niko na namba ya huyo jamaa mwenye hizo madawa.
Nye. Ne. Una waste my feelings ukihurumia mtu mwenye hata ajihurumii. Si afadhali ni store hizo feelings ningoje zile vipindi za watu wa Mexico.
Wacha nikwambie. Mimi huku nitarudi usiku. Wakisikia mimi ni manzi ya Tipix, kamiti ndio itakuwa mtaa yangu.
Hata mi huko siendi. Mi sitaki kukarangwa na mafuta yangu mi mwenyewe.
Basi acheni mimi niende. Juu watu
Njuguna uogopi. Unajua uko jela utatumika kama mwiko wa kupikia wafungwa ugali.
Wacheni niende. Sijafanya makosa. Wacheni tu nikawasaidie.
Enda basi, enda. Na usiseme sikukwambia. Wewe asikiangi maneno hata.
Wacha nikwambie. Mimi naenda mlolongo kwa kazini yangu. Huku nitarudi next week.
Mtu wangu, tusisumbuane, unasikia?
Nimesikia.
Naweza kisha ufungue ndani hadi siku Yesu atarudi. Nakuuliza swali rahisi sana. Hizo madawa ulikuwa unapelekea nani?
Nilikuwa napelekea rafiki yangu mwingine ako na chemist huko kwa soko, ndio tuone kama nitafuta kwa ujanja.
Ngoja niulize swali moja, najua mko busy so sitawatupia wakati. Mkubwa, si sasa mimi naweza enda.
Takupiga kofi. Hiyo pombe umekunywa itakila masikio.
Ama wacha tu kwa sababu at the end of the day nilikuwa nataka kusimama tu hapo. So
So huyo rafiki yako wa chemist ndio panga na hizi miradi.
Hapana, nilikuwa tu nabahatisha. Mungu mmoja, sijaifanya biashara kama hii maisha yangu yote.
Uko sure? Ah, Njuguna, Njuguna. God bless you kwa sababu ya kukuja. Fanya hivi. Ambaye mtu mimi situmwangi madawa.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Njuguna.
Ah. Wewe ndio Njuguna?
Ni kama umenisikia mahali ama? Kai, koja, wewe ndio umekuwa ukinitishia maisha. Tafadhali nisamehe, usiniue. Niliokota hiyo briefcase nikakuwekea vizuri, kupeleka kwa nyumba, huyu Kalisa kaenda nayo. Tafadhali nisamehe.
Relax. Mimi ni Detective Kigen. Mimi ni afisa. Hii briefcase imekuwa ni part of a sting operation ya kunasa hawa watu wa madawa.
Kai, aki mimi sikujua, nilidhania tu ni bag imewekwa hapa bahati mbaya.
Hiyo ilikuwa intentional. Tunatumia hii briefcase, mtu akiipick tunamtrail. Most of the times we lead back to the drug dealers. Alafu tunawashika.
Kumbe hata kwa sababu saa zingine mko nakuwaga na kubavu. Kumbe mnakuwaga wajaja saa zingine. Pole.
Ishieni. Next time mkishikwa tuseme hamkuambiwa.
Asante.
Na acha nikuulize kitu moja. Unaweza tufungua hapa kidogo?
Toa ujinga hapa.
Mungu akubariki.
Asante sana, barikiwa.
Na mimi nakwambia sijui ndabia nikukenothia nini. Uchuge ni Nairobi.
Nairobi imekuwa yako.
Ah. Njuguna.
Karishizzle.
Huyu ndio ule kazini yako jangili mwenye ulikuwa unatafuta. Alikuwa wapi?
Kwanza nikwambie kitu moja, wewe uko na mdomo kubwa sana. Hiyo ujagiri ni wewe na hiyo meno yako kubwa. Tumeenda kujagiri na wewe mahali kokote. Famakodofia.
Wewe, nimekusamea tu kwa leo.
Takugonga moja nikutoe knockout. Wetuaga.
Umepata briefcase?
Ndio tumeipata.
Iko wapi?
Tumerudishia mwenyewe.
Ilikuwa na nini ndani?
Ilikuwa na madawa ya kulevya.
Ati nini? Na mkarudisha?
Tungefanya nini?
Si mkaniletea nionyeshe mahali pa kuiuza.
Unajua mahali pa kuuza?
Aya, chukua.
Kuuza? Ungeuzia wapi?
Aya, ofisa.
Mimi nitafuta mahali pa kuuza hizo dawa. Twende unionyeshe.
Ilikuwa jokes.
Siku hizi umekuwa comedian. Wewe nakusikiza hizo joke zako sana.
Kwani wewe hujui joke?